To save us? Nani wakuja kutusaidia? Kwenye mfumo wa zamani, ili kuweza kuanza career yoyote ile ama entrepreneurship, lazima kitu cha kwanza uende shule, uje uombe ajira, ambayo sasa matokeo yake ndo haya niliyozungumza kwamba hakuna nafasi yetu, ajira hamna, na kama zipo zipo chache, na kama zipo chache hazilipi kama sasa hivi, kwa sababu tuko wengi, mfumo umecollapse. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya sisi kama watu ambao tupo kwenye hii new generation, kwenye haya mazingira mapya, kitu cha kwanza inabidi kuanza kujua new trend ni zipi, new skills ni zipi, skills za sasa hivi, ujuzi gani ambao ni relevant sasa hivi kwetu, kutengeneza makampuni yetu sisi wenyewe, kuanzisha nafasi zetu sisi wenyewe, platform zetu wenyewe, ili kuweza kutatua hii changamoto. Tusipoweza kujua kwamba tunahitaji sisi kuja na skills mpya na platform mpya, kusajili makampuni, kuanzisha biashara, kuangalia changamoto mpya zilizopo kwenye jamii zetu ili kuweza kuzisolve sisi wenyewe, ni ngumu kuanza career yoyote ile, kwa sababu kwa mfumo wa zamani inabidi kwanza ukatafute upenyo sehemu. Mfumo huu mpya ni mpenyo huo wa kwenda kutafuta, uende kutafuta unaotengeneza mwenyewe. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kutengeneza mindset mpya, kujiunga na vijana wengine, kujiunga na community ambazo ziko positive, ambazo zina interest sawa na zako. Kwa mfano hapa tupo kwenye Positive Mind Community. Community kama hizi na platform kama hizi ndio platform za kujiunga na kuja kula madini na kufahamu nini kitu gani cha kufanya every day, every day. Yani hii ndio platform ya kuja kusema mimi nipo kwenye platform fulani na nakaa hapa nakula madini, nakula masomo, najifunza. Otherwise ni ngumu sana kuja kuweza kuweka utofauti.